Wakati umeshika kifua chako sasa, wakati umeshika kifua chako, Bwana anaambia leo ni anguko la shetani. Na Bwana anaambia kuna watu baadhi waliowekewa viti na shetani, kama sehemu ndogo nilielezea, wakawekewa viti na shetani ndani yao bila kujijua, na wale watu wakaanza kupita kwenye mateso, na wamewekewa viti na adui kwenye ulimwengu wa roho, wamewekewa viti kwenye mioyo yao, adui anatawala. Hata wakitaka kutoka inakuwa ngumu, hata wakitaka kutoka kimaisha, kutoka kiroho inakuwa ngumu. Wanapambana na kitu kigumu sana ndani yao, wanapambana na kitu kigumu sana. Bwana anaambia ni wale ambao majina ya watu waliwakamata majina, wengine akawakusudia baada ya muda fulani wafanywe kama sadaka, wafe. Walikusudiwa mabaya. Kwa saa hii Mungu anaenda kuangusha hiyo ngome. Mungu anaenda kunyang'anya haya majina yaliyoratibiwa na Lucifer, yaliyoratibiwa na mawakala wake, na wanyang'anya majina hayo. Achilia hao watu, achilia hao watu, hawatakufa. Waliwekewa alama zao, shetani aliweka alama zao kwa hao watu. Mungu anazifuta hizo alama. Mungu anafuta hizo alama. Uliwekewa alama ya mauti. Jesus. Uliwekewa alama mauti. Jesus. Uliwekewa alama. Kitendo cha kumshukuru Mungu, Mungu anafuta, na ili zifutike zile roho zinaondoka. Out! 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 Ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Out! Waliokuwekea alama kama sehemu ya kiti chako, wamekuwekea alama ili usitoke. Kila wakati wanakunenea mabaya, kila matati wanakuzingira. Out! Out! Fire! Moto wa Mungu uko juu yako. Walioandikiwa mauti, walioandikiwa mateso, waliowekewa alama kwenye ulimwengu wa roho, waliowekewa alama kwenye ndoto, wamewekewa alama kwenye ndoto. Wengine wamewekewa alama kuwa kahaba, wamewekewa alama kuwa kahaba, kuwa kahaba, kuwa kahaba. Na haribu hiyo roho inayojiinua kwako kwa jina la Yesu. Out! Out! Kuna watu 1, 2, 3 wamebeba watoto, wamefungwa na wao. Achilieni wale watoto, mashemasi shika watoto. Out! The mighty name of Jesus. Get out! Get out! Get out! Lucifer, achilia watu na majina yao. Wewe ni mwizi, ulikuwa mwizi tangu mwanzo. Out! Out! Waliowekewa alama zao na Lucifer, out! Kuna mtu amejaa mateso, umenenewa mateso, wakuachilia mateso, roho ya mateso, roho yako inahangaika, hata hujui ufanye nini, hata hujui ufanye nini, hata uelewi, roho yako inahangaika. Out! Get out! Get out! Get out! Get out! Get out! Pando asilolipanda baba yangu litang'olewa. Pando asilolipanda baba yangu litang'olewa. Out! Kila pando, pando, pando la mateso, pando la mateso, pando la mateso, pando la mateso. Out! Farao, achilia watu hawa. Roho ya kifarao, roho ya kifarao, roho ya kifarao iliyoshikilia uchumi wako. Shetani, roho ya kifarao iliyoshikilia uchumi wako, roho ya kifarao, huyo anatoka, mkamate huyo. Roho ya kifarao, out! Get out! Get out! Get out! Get out! Kuna roho ya kifarao iliyokamata hatima ya watu. Sikiliza, Wana wa Israeli wanataka kutoka na mali zao, si kwa sababu wamenyimwa ruhusa. Farao anasema nendeni, lakini mali zenu msiache hapa, mwache mali zenu. Roho ya Farao inayozuilia kanisa kustawi, inayozuilia baraka za watu, inayozuilia biashara, inayozuilia afya zao. Roho ya kifarao, roho ya kifarao, roho ya kifarao, yes, roho ya kifarao, roho ya Farao, roho ya Farao, roho ya Farao. Get out! Get out! Get out! Get out! Get out! Roho ya Farao, achilia watu hawa, achilia watu wa Mungu. Out! Wamekuita mwenye kutupwa, leo Mungu anakufariji. Leo Mungu anakufungua na kukutenganisha na kukufariji. Ibada ya leo, watu watakapotoka, neema ya Mungu itakuwa juu yao. Yale yasiyowezekana yanakwenda kuwezekana. Yale yaliyozuiliwa muda mrefu, leo Farao anaachilia watu. Leo roho zile za mwisho, unajua pigo la mwisho lilienda kwa Farao. Farao ilikuwa pigo la mwisho. Leo ni pigo la mwisho. Leo ni pigo la mwisho. Walioshika nyumba yako, wameshika nyumba yako, wakasema walikusaidia, kwa hiyo huwezi kutoka. Na amuru Farao, achilia maisha ya watu hawa, achilia uchumi wa watu hawa, achilia ndoa za watu hawa, achilia ndoa za watu hawa, achilia ndoa za watu hawa. Out! Get out! Get out! Get out! Kataa roho ya Farao. Kataa roho ya Farao inayozuia maisha yako ya kiroho, inayozuia uchumi wako. Kumbuka Farao hakuwazuia maisha yao kutembea na Mungu. Anaambia kama mnaenda kumwabudu Mungu, nendeni. Lakini nachozuia mali zenu msiondoke nazo. Kuna watu wameinuliwa kiroho hapa, wanapoomba wanaona vizuri, lakini maisha yao hayaendi. Farao, achilia uchumi wa watu hawa. Farao, achilia njia za watu hawa. Farao, achilia wanaume na wanawake. Achilia, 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 achilia. Out! Out! Farao, achilia maisha ya watu hawa. Kama hawa wanavyofunguliwa, nawe achilia watu hawa wafunguliwe. Out! Farao, unazuia huduma hii, unazuia maisha ya watu hawa, unazuia uchumi wao, unazuia utumishi wao. Out! In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Out! Farao aliyezuia afya yako na kufungua afya yako na kufungua afya yako kwa jina la Yesu. Kama roho yako inavyofanikiwa ndivyo kafanikiwa katika mambo yote. Kama roho yako inavyofanikiwa mbele za Mungu ndivyo kafanikiwa katika njia zako zote, katika jina la Yesu. Kuna watu walipewa tafsiri mbaya na shetani. Kila wakati Mungu anaposema na wao ili wapite, adui anawazuilia, adui anawazuilia, anawapa tafsiri mbaya. Kataa tafsiri, kataa tafsiri, kataa tafsiri kwa njia ya ufahamu wako. Tafsiri sio toka kwa Mungu, tafsiri sio toka kwa Mungu iliyoshika ufahamu wako, iliyoshika mawazo yako, iliyoshika hatima yako. Out! Out! In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Get out! Baba, nawatakasa watoto wako. Nafuta majina yao yaliyonakiwa na maadui. Naachilia nguvu ya kuwalinda. Naachilia ulinzi wa Roho Mtakatifu. Naachilia mamlaka ya Kristo juu yao. Kwa jina la Yesu Kristo. Jesus mighty name.
Asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante. Jesus mighty name. Na wafungua fahamu zenu zote, na wafungua mili yenu kutoka sasa, na kutenga na mateso, na kutenga na mateso kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mpe Yesu makofi.